Mpango huu pia una lengo la kuviwezesha vikundi vya kuweka akiba na kukuza uchumi ili viwe na tabia ya kuweka akiba ambayo itawasaidia kukuza mitaji ambayo itawawezesha kuanzisha miradi mbalimbali ya maendeleo. Na hapa Bwana Mkude anafafanua zaidi juu ya uwepo wa miradi ya muda kwa walengwa.
Lakini pia kuna kipengele cha uwekezaji au uwekaji akiba na kukuza uchumi. Katika kipengele hiki tumeunda vikundi. Tumeunda vikundi katika vijiji vyote. Walengwa wamehamasishwa na wameelimishwa kuunda vikundi, ambapo jumla ya vikundi 916 tumeviunda katika vijiji husika. Vikundi hivi vinasaidia nini? Kwa vikundi hivi tumevipa elimu ya kuweka akiba ili sasa tunapofikia mwisho wa mradi kuhakikisha kwamba wana tabia ile ya kuweka akiba ili waweze kuanzisha miradi mbalimbali, kwa sababu mradi utafikia mwisho. Ukifikia mwisho walengwa hawana ujuzi wowote, inakuwa ni vibaya. Kwa hiyo tukaamua tuanzishie vikundi, tuwaelimishe ili sasa waweze kuweka akiba na mwisho sasa kuweza kupata mitaji mbalimbali, kukopeshana na kuweza kuanzisha miradi. Kwa hiyo jumla vikundi kama nilivyosema hivyo 916 vimeanzishwa na vinaendelea vizuri kujiwekea akiba na kukopeshana na wanafanya miradi mbalimbali. Lakini pia halmashauri yetu ilitekeleza mradi wa ruzuku za uzalishaji mali. Kuna vijiji 7 vilichaguliwa kwa ajili ya kupewa ruzuku ya uzalishaji mali, ambapo baada ya kuchaguliwa vile vijiji hivyo ni kama ifuatavyo. Kuna kijiji cha Ruatara kata ya Sindano, kuna kijiji cha Miwale kata ya Msikisi, kuna kijiji cha Mkundiamani kata ya Mkululu, kuna kijiji cha Nambunda kata ya Vijelejele, na Ntona kata ya Lipumbulu, Majembe Ndago kata ya Mbuyuni na kijiji cha Masiku kata ya Mlingula. Katika vijiji hivi walengwa ambao walikuwa wana uwezo walichaguliwa, wale ambao wanaonekana wanaweza wakafanya miradi mbalimbali walichaguliwa. Baada ya kuchaguliwa wakapewa mafunzo ya uanzishaji wa miradi na uandaaji wa maandiko ya biashara.
Ni mratibu wa mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF Halmashauri ya Wilaya Masasi. Kongole hizi ziende kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuziwezesha kaya hizi maskini.
Kwa majina naitwa Abduli Mohamed, natokea shule ya msingi Namichi. Tunashukuru TASAF kwa kutujengea shule ya msingi Namichi. Mwanzoni tulikuwa tunakaa chini, sasa hivi tunakaa darasani. Tunashukuru sana.
Ndugu Alfaxad Mashauri Etanga ni mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya Masasi. Katika maelezo yake amesema ndani ya miaka 5 halmashauri hiyo imeweza kupokea fedha zaidi ya shilingi bilioni 14 na kuwawezesha uwezo wa kuboresha makazi kwa walengwa.
Okay, kwa majina ni naitwa Alfaxad Mashauri Tanga. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya Masasi. Lengo kuu hasa ni kwa ajili ya kutoa taarifa na tathmini ya utekelezaji wa mpango kazi ambao unafanyika kwenye halmashauri yetu kupitia mradi wa TASAF. Mradi huu umetekelezwa kwenye halmashauri yetu kwa kipindi cha miaka 5 ambao tulianza kutekeleza toka Julai mwaka 2020. Kwa hiyo ilipofika 2020 Julai tulianza mpango maalum kwa ajili ya kuzikwamua kwa kaya maskini kwenye halmashauri yetu, na kupitia mpango huo ndani ya miaka 5 halmashauri yetu imeweza kuvifikia vijiji 155 ambavyo vimekuwa na kaya 9205 ambavyo vimeweza kufikiwa, lakini serikali yetu kupitia kiongozi wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kuzifikia kaya hizi kwa kutuletea fedha kwenye halmashauri Ndani ya miaka 5 halmashauri yetu imeweza kupokea shilingi bilioni 14 milioni 877 laki 222 297, na fedha hizi zimekuwa zikiletwa kwa kila mwaka. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ni mpango ambao umesaidia sana kaya zetu katika halmashauri yetu, kwa sababu ni mpango ambao licha tu ya kupata kipato, lakini pia ni mpango ambao unawawezesha na kuwajengea uwezo wa kuzalisha na kuibua miradi mbalimbali, lakini pia kuboresha makazi kwenye halmashauri yetu, lakini pia kuboresha miundombinu ikiwa ni pamoja na mabarabara. Mkipita kule kwenye mitaa yetu mtaona kwamba kuna maeneo mengi sana ambayo mfuko huu umeweza kusaidia na kuboresha jamii yetu.